Manyang'au baada ya kibaraka wao ZELENSKY kushindwa vita, sasa wameamua kuingia moja kwa moja kuzichapa na mtata mtakatifu wa vita, baba paroko Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo NATO wamesema wanataka kuingia wao wenyewe kuzichapa moja kwa moja baada ya kuwa ndugu yao huyu waliyemwamini sana huyu Myahudi wa michongo michongo ZELENSKY kushindwa vita kwa muda mrefu, pamoja na misaada yote ambayo amekuwa akipewa, pamoja na silaha zote ambazo amekuwa akipewa na mataifa haya ya hasa taifa la Marekani, lakini ukiachilia mbali taifa la Marekani na haya mataifa mengine haya ya Ulaya huko, maana hawa ni washirika na Marekani. Kwa hiyo pamoja na vyote ambavyo amekuwa akipewa, lakini bado ZELENSKY ameshindwa kusonga mbele, anaendelea kusonga ugali wakati wenzake wanasonga mbele. Na kuna mtu mmoja aliuliza nini hatima ya vita vya Urusi na Ukraine? Hatima ya vita vya Urusi na Ukraine ni kuwa bado ZELENSKY ameshindwa na hawezi kwenda, kwa sababu sasa hivi Urusi anachokifanya ameweka buffer zone, na hiyo buffer zone aliyoiweka ni hatari kweli kweli. Kupenya hiyo buffer zone ni ngumu mno, ni kama ile ya Korea Kaskazini kwa mtata na mtaalam Kim Jong Un ambaye mimi nimempa au nimembatiza kama askofu mkuu huyu ambaye anaitetemesha dunia huyu. Nikwambia hapa tena kuwa amezindua kombora lingine ambalo inaitwa Haiery _5_23, inaitwa underwater nuke drone. Hii ni kwa ajili ya majini na Haiery ni jina ambalo ni manake ni tsunami. Kwa hiyo ndivyo inavyoenda hivyo. Sasa wameonekana sasa hawa NATO kufanya mazoezi katika kile walichokiita ni kujiimarisha dhidi ya mtu yeyote au mvamizi yeyote anayetaka kuja kuvamia nchi wanachama wa NATO. Na hii yote unajua wanaifanya hivi kwa sababu ya Vladimir Putin. Na hawajaongea kwenye document zao kuwa ni Vladimir Putin ndiye tunayemtafuta, lakini kumbuka wanafanya hivi ni kwa ajili ya Vladimir Putin. Hakuna mtu mwingine anayewatishia kama sio Putin. Na ukumbuke hawa Ulaya wanasema hivi kuwa huyu ZELENSKY akishindwa manake ni Ulaya itakuwa imeshindwa, na ni aibu sana sana, na tena sio kidogo. Ndio maana nakumbuka kuna kiongozi mmoja Marekani alisema ni lazima Biden kwa gharama yoyote arudi madarakani. Kwa nini arudi madarakani? Kwa sababu Trump akirudi, wanajua hivi vita atavimaliza kwa kuweka tu makubaliano na kuacha kuisapoti ya Ukraine. Ndio maana mnakumbuka kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani aliyekuwa spika wa bunge la Marekani ambaye yeye alikuwa ni mbunge kutoka chama cha Republican, ambao hawa kwenye uchaguzi ule wa majimbo walikuwa ni wengi sana, kwa sababu walipata kura nyingi, kwa sababu walikuwa wanapinga Biden kuendelea kumsupport Myahudi wa michongo huyu ZELENSKY. Kwa wakawa wanapinga, katika kupinga kwao wao ndo wakachukua kura nyingi, kwa it means wao ndio waliompeleka huyu spika wa bunge akawa pale ni spika wa bunge, anaitwa Mark Kelly nafikiri, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya hapo huyo spika wa bunge badala akubaliane na kile ambacho wenzake wanakiongea, akawa anasapoti kile Biden anachokifanya. Wakasema huyu naye mla rushwa huyu. Kwa hiyo wakapiga kura ya kutokuwa na imani na spika wa bunge la Marekani. Ndio kwa mara ya kwanza katika historia wakawa wamemshusha chini aliyekuwa ni spika wa bunge la nini, bunge la Marekani. Ni kwa sababu aliendelea kuidhinisha kile ambacho serikali ya Marekani ilikuwa inaisaidia Kiev wakati ni wanapigana vita ambavyo ni vita vya kupoteza. Vile ni vita ambavyo kimsingi kusema ukweli Ukraine amepoteza. Sasa huo ndio wasiwasi pia wa mataifa ya NATO. Kwa jambo la kwanza, wanaamini kuwa Putin akimshinda ZELENSKY ataenda kule nini Ulaya kwanza kuvamia nchi zingine. Maana ndio ujinga wao wanaoongeaga, wanasema kuwa huyu hafai kwa sababu tunajua atakuja tena kutuvamia na sisi. Ndio ujinga wanaouongeaga. Kwa wanaamini hivyo kuwa Putin akimalizana na ZELENSKY kitakachofuata itakuwa ni wao kule. Na Putin wakati yeye amesema mimi sitaki kupanua vita kwa sababu nilichokuwa nakifanya hapa nini hapa Ukraine ni haya majimbo ambayo majimbo yale ni watu wanaongea Kirusi, lakini wakawa wananyanyasika kweli kweli. Kwa hiyo hawa ndugu zenu NATO wako kwenye mazoezi, na mazoezi haya wanayafanya kwa ajili ya Mrusi. Sasa Mazoezi haya yanajumuisha askari 90,000. Mazoezi wanayoyafanya ni mazoezi makubwa sana. Mazoezi haya yanajumlisha askari 90,000, lakini magari haya ya kivita 1,100. Lakini mazoezi haya pia yanajumlisha jet fighter zaidi ya 80, zile jet fighter zaidi ya 80. Yaani wanajipanga na vita kweli kweli, maana ni vita haswa, wamejipanga na vita kweli kweli. Lakini wanasema watakuwa na more than 50 aircraft carrier. Aircraft carrier nafikiri tunaelewa ni zile ambazo ni semaje, aircraft carrier ni kama meli. Sasa sijui nisemeje Kiswahili ili muweze kunielewa. Ni kama meli lakini sio meli, ni kubwa zaidi ya meli ambazo zenyewe zinakaa baharini, kwa hiyo zinakuwa na viwanja vya ndege ambazo ndege zinaenda zinapiga alafu zinarudi hapo, zinaenda zinapiga alafu zinarudi hapo. Ndio hizo zinaitwa aircraft carrier, ambazo hizo zitahusisha pia ni zaidi ya 50. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kubwa sana, yani kama sijui viwanja vingapi vya mpira, kubwa mno, ambayo sasa ndege zile za kivita zinakuja na aircraft carrier hizo ni zaidi ya 50. Lakini wamesema watakuwa na helikopta pamoja na drones na zenyewe pia vile vile zitakuwa ni nyingi. Lakini pia haya mazoezi yanahusisha vifaru 133. Huu ni umoja wa manyang'au, umoja wa kujihami, umoja wa NATO, baada ya kuwa Putin amewanyoosha, wamenyooka, na katika kunyooka huko wameanza sasa hizo mbwembwe zao, na wamesema kuwa wanataka waanze kufanya hayo mazoezi. Kwa hiyo ndio habari iliyoko. Baada ya kuwa kijana waliyempa kazi na kumkabidhi kazi ameshindwa katika hiyo kazi yake, sasa wameamua waingie wao wenyewe kuzichapa na mtata Vladimir Putin kwa kile wanachosema ni kulinda nchi wanachama wa NATO kutokana na matishio ambayo hizi nchi zimekuwa zikitishiwa. Kumbuka juzi hapa Finland na Sweden wameziingiza huko kwenye NATO, na Putin amewaonya hawa kuingia kwao kule. Putin amewapa onyo. Kwa ndicho ambacho sasa manyang'au wanakuwa na nini? Wanakuwa na wasiwasi. Maana maonyo ya Putin huwa hayaendagi hivi hivi. Ndio maana unaona wamekuwa na nini? Wamekuwa na wasiwasi mwingi na wasiwasi mkubwa kwa hicho kinachoendelea hapo. Lakini wamesema kuwa watalinda hizo nchi kutokea Amerika ya Kaskazini mpaka Ulaya, yani manake zile sehemu zote ambazo hawa ni wanachama wa NATO, zile nchi wanachama wa NATO. Na wanachama wa NATO sasa ni zaidi ya 30. Ukraine naye ametamani sana kuingia huko, lakini hati zake ni chafu. Hati za Ukraine ni chafu kwa sababu Zelensky au Zeleboy ni mla rushwa mkubwa sana. Zeleboy ni mla rushwa mkubwa mno ambaye sasa au sio tu Zeleboy lakini taifa la Ukraine ni wala rushwa wakubwa mno ambao kimsingi hati zao haziwaruhusu kuingia NATO. Ndio maana unaona mpaka sasa mchakato wa Ukraine kujiunga na NATO umekuwa ni mgumu, ingawa NATO wenyewe walikuwa wanauharakisha ili waingie moja kwa moja. Kimsingi sio kuwa NATO walikuwa wapigani Ukraine. NATO walikuwa wanapigana Ukraine lakini indirect way. Ila kwa awamu hii wameamua wavunje mpaka sheria za Umoja wa Mataifa ili waende wakapigane wao wenyewe, wakapambane wao wenyewe, kwa sababu Putin amekuwa ni mwiba, Putin amekuwa ni kichomi, Vladimir Putin amekuwa ni mtu ambaye hawamuelewi. Ndio maana wameamua sasa waingie kuzichapa wenyewe. Wameamua sasa waingie, ndio maana nimekuambia hapa. Kwa kumbuka mazoezi haya yanajumuisha askari 90,000, magari ya kivita zaidi ya 1,100, lakini jet fighter zaidi ya 80, lakini hizi aircraft carrier zaidi ya 50, wamesema more than 50 aircraft carrier, lakini pia helikopta na zitahusika na drones pia zitahusika na vifaru kama 133 kwenye haya mazoezi, katika kile wanachosema wanajiandaa kulinda mataifa yao dhidi ya uvamizi wa mtu yeyote atakayekuja kuwavamia. Hapo sio mwingine bali ni mtata Vladimir Putin, huku wakati huo huo kuna askofu mkuu Kim Jong Un naye akiwa anajiandaa, naye anaendelea kuwatengenezea mavitu, naye anaendelea kuwatengenezea vitu. Kwa hiyo ndizo habari zilizoko. Wameamua wao wenyewe kuingia kuzichapa. Na washukuru sana ndugu zanguni kwa kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika. Mwenyezi Mungu awabariki, ninyi ni watu wetu wa nguvu. Tunashukuru sana kwa support yenu, kwa sababu unapoangalia video zetu ndio support yako kwetu. Asanteni sana.